Hujambo msikilizaji, ningependa kuwasilisha ujumbe huu kwako wakati huu ama msimu huu wa kisiasa na uchaguzi nchini Kenya. Karibu. Ningependa kuwahimiza kwamba Wakenya wenzangu, wakati huu wa siasa na uchaguzi tuwe watulivu, tuwe wapole, tuzingatie amani, uzalendo, utaifa, utu wema, utulivu, heshima, umoja, utangamano, upendo, uwajibikaji, maarifa, uadilifu, mshikamano, juhudi, maadili, ujasiri, hekima, ubinadamu, busara na udugu. Wito wangu kwenu ni kwamba tupendane, tulinde nchi yetu Kenya na tuitetee, tuipiganie na tuidhamini nchi takatifu, nchi Kenya. Ukabila tuukatae, tutupilie mbali sana uchochezi, tuwe taifa moja, tuwe kabila moja, tuishi pamoja. Siasa na wanasiasa hupita, nasi tutasalia kuishi humu nchini kama majirani, wafanyikazi, waumini, hata wanafunzi. Mbona tuchochee ghasia baina yetu na kati yetu? Kila Mkenya anayo haki ya kuishi popote pale anapopenda. Na kwenu, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi, twawaomba muandae uchaguzi usio na mapendeleo. Msikubali kutumiwa, msiegemee upande wowote kisiasa, hata kikabila, bali mtekeleze jukumu lenu kwa njia inayofaa, na ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia ya haki bila dosari yoyote. Nchi hii ni kubwa zaidi ya mtu yeyote yule. Na kwenu waumini wenzangu, tuiombee nchi yetu Kenya. Mungu ailinde na kuihifadhi. Watoto wetu wanayo haki ya kukaa na wazazi wao, haki ya kukula na kwenda shule. Tusije tukawanyima haki hizi kwa kujikosesha amani sisi wenyewe. Tuombe Mungu awalinde viongozi wetu, atupe viongozi wanaofaa, viongozi waadilifu, viongozi wacha Mungu wanaojali shida za mwananchi wa kawaida. Amani tuidumishe milele na milele. Nchi Kenya iwe na amani. Asanteni.